Wanaotaka kuwa maspika katika mabunge ya kaunti 47 nchini wamewasilisha maombi yao ya kutaka kuhudumu kwa muda wa miaka 5 ijayo. Wakati huo, baadhi ya mabunge ya kaunti yametoa mafunzo kwa wawakilishi wadi kuhusu taratibu za mabunge hayo. Martin Munene ameandaa taarifa ifuatayo.
Wawakilishi wadi waliochaguliwa na wale wateule wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumatano, na punde tu watakapokula kiapo, shughuli za kuwachagua maspika zianze rasmi. Katika kaunti ya Nyeri, watu watatu wametuma maombi kutaka kuwa spika, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Tetu, James Gichuhi. Hapa wawakilishi wadi pamoja na gavana wakisema kuwa wanataka spika atakayetekeleza kazi yake bila mapendeleo.
We will actually arbitrate and guide the MCAs and in a position of neutrality. We also expect the speaker who will hold the integrity of the assembly.
We also have a party position, and that party position must be maintained, sustained and executed as.
Katika kaunti ya Kirinyaga, Muteti Murimi, Calbert Njeru na Joel Wagura wakitaka kuongoza bunge la kaunti hiyo, huku katika kaunti ya Meru watu watano wakiwa wanapigania wadhifa huo katika uchaguzi wa spika siku ya Jumatano.
The speaker who is not influenced by external pressures, external I mean, entities that may have some say in the county assembly.
To elect a speaker who will be representing the views of the people and who will ensure that MCAs deliver their mandate to the people who elected them.
Kaunti ya Kiambu, wawakilishi wadi 86 watakuwa na nafasi ya kumchagua spika watakayemtaka kati ya wagombea tisa waliojimwaya ulingoni kuwania kiti hicho, ilhali saba wakiwakilisha maombi katika kaunti ya Busia. Huko Migori, watu nane wakitamani kuwa spika wa bunge la kaunti hiyo, huku wagombea wakitaka usalama kuimarishwa wakati wa uchaguzi wa spika.
Uongozi ambao utaweza kufanyia Kiambu yetu kazi ili kaweza kuendelea mbele, na so far sisi hatujakuwa na hizo siasa za kwamba ati hii imetoka sehemu hii na hii. Tunataka watu wa Kiambu wafanyiwe kazi.
Hatutachaguliwa spika na mtu yeyote, hata kama ni kutoka kwa president. Sisi wenyewe tuko na haki, tuko na huru ya kuchagua spika ambayo mwenye atatupendeza.
And we will make sure and ensure that there's enough security.